Kama ilivyo kawaida yetu Bongo5 kukuletea exclusive interview na wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Lati Laty. Of course niko maeneo ya Mwanza na nikapita pita zangu, nikaambia bwana Mr. Kiki yuko Mwanza, nikasema Bongo5 ina mengi ya kumwambia, lakini pia Watanzania wana mengi ya kufahamu kutokea kwake, ikiwemo kuondoka Sabuka Entertainment. Nataka kufahamu hayo yote, tazama kupitia YouTube channel yetu ya Bongo5. Mimi naitwa Lati, lakini niko na Harmorapa. Itazame hii kupitia YouTube channel yetu, lakini pia itazame kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Bongo5. Wewe na Dr. Shika mna mahusiano gani? Maana ulidai ni baba yako pale, na yeye katika maelezo yake hana mtoto anayeitwa Harmorapa ama jina lako.
Kwanza mimi nisema, najua nilikuwa ni kipindi kile, unajua kwanza sikuwa hapa nyumbani Tanzania, nilikuwa niko nje, unaona?
China, ulisema uko China, nakumbuka kwenye posti yako ulimtuma. Wewe uko China kwenye biashara.
Ndio niseme hivyo kwamba mimi sikuwa hapa home. Kwa hiyo kweli nasikia unaona vitu ambavyo vinaendelea Tanzania home nyumbani, au sio? Lakini kwamba ile swala la kusema mimi ni baba yangu au mimi nilimpost ni nini, unajua kwamba watu wengi wanacheza sana na account yangu, au sio? Mimi naona tu kwamba watu walihack tu one time, afu mwisho wa siku akapost na vile akaandika kama alivyoandika, lakini mimi sina uhusiano nao. Unaona, afu nikasielewi nini kinaendelea. Hata mtu anapokuja kuniuliza leo hivi nashindwa hata nijibu nini.
Okay? Mtu mara ya kwanza kuna kipindi alihaki akaunti yako ambayo ulimtukana P-Funk, ikarudi kama baada ya siku 3 kwa chini ya usimamizi wa MX. Walivyohaki akaunti yako hii mara ya pili baada ya kumposti Dr. Shika ilirudi kwa siku ngapi?
Yaani hii inaweza kusema ni kwamba hivyo, na so hiyo tu ile ambayo ile ya kumtukana P-Funk, watu ambao kipindi alikuwa ameihaki. Unaona? Kwa hiyo watu kwamba wanaihaki tu sometime kwa lengo labda kwamba kuniharibia au sio? Kwa sababu wanavyoihaki wanaitumia vibaya. Unaona? Kwamba mimi mwenyewe naumia kwa sababu najiuliza kwa nini mimi nianze kumtukana mtu afu kwenye mitandao, na maana nikimtukana kwenye mitandao, na maana mitandao ni vyombo vya habari, kwa hiyo kila mmoja hii taarifa ataifikia. Issue ni kuharibiana au sio? Inakuwa sio poa kiukweli. Nikaona saa inakuwaje watu wanafanya kitu kama hiki na nini, afu mwisho wa siku wanaandika vitu ambavyo sio ni. Kwa hiyo nikaa nimeumia tu, afu ila kwamba hii ilivyo ya Dr. Shika walivyopost ile pale na kuandika vile ambavyo waliandika, au sio? Unajua baadaye mimi kaka imekuwaje, nikaanza kupokea tu maswali fulani hivi, afu nikaona na kwa nikiingia naona sielewi, afu hata muda ule ambao ameirudisha ni pia hata sikuelewea leo, kwa sababu baadaye nikawa niko busy, afu sikudili nao sana, afu nikashangaa baadaye nakuta kuona watu washairudisha hapa.
Uliandika mwishoni kwamba ukamtaja tena Wema Sepetu amsaidie babako mzazi. Nataka nielewe kwanza kwa nini Wema Sepetu wakati kuna wasichana wengi?
Kwa nini Wema Sepetu? Si mrembo?
Kwa hiyo unampenda Wema Sepetu, ni mrembo. Okay, nataka kufahamu kitu gani ambacho ukikaa unafikiria unatamani siku moja Harmorapa aje kufanya kwenye mahusiano, kwa sababu tunaona ukiweka mahusiano yako wazi kwamba upo na nani na nani kama watu wengine ambavyo wanaweka.
Niseme tu kwamba afu isitoshe kwamba mahusiano ya kweli waga hayawi katika ile nani public, unajua? Lazima iwe private. Kwa hiyo kwa mfano mimi nitakuwa na mtu wangu ambaye kabisa ni mtu wangu, siwezi kumweka kwenye mitandao au kwenye jamii. Labda tu itokee emergency na nini na nini, unajua nitakuwa, lakini siwezi kuweka wazi kabisa.
Sasa hivi unafanya biashara gani ukiachia muziki?
Biashara zangu unajua ziko nyingi, afu sitaki niziweke wazi pia nazo.
Ni biashara halali? Kama halali lazima zijulikane, lakini kama si halali hazijulikani.
Biashara halali unajua saizi, kwa sababu unajua saizi nchi yenyewe biashara za magumashi kwanza ni sisi sijui wewe utaanzia wapi kwanza? Unajua nchi imekuwa ngumu sana saizi kwa biashara za magumashi. Kwa hiyo ni biashara halali, ila sema so time yake, utafika time pia tutaweka wazi.
Ile gari yako iko wapi ile?
Siko kwetu da.
Iko da. Sasa hivi unaishi wapi? Unaishi wapi?
Saizi kwani mimi naishi wapi?
Mikocheni kwa Irene.
Una hakika gani?
Story, kuna picha ambazo zilionekana wakati uko na yule dada siku ya kwanza kabisa ambaye ndio alikuwa mpenzi wako, ambaye inasemekana pia si mpenzi wako, mpenzi wa DJ anafahamika kama DJ Msabato. Hivyo then tukaona picha zinapita pita hivyo. Baada ya muda ikasemekana unaishi kwenye nyumba ambayo iko maeneo ya Mikocheni. Tulivyokuuliza price ya nyumba ukashindwa kutaja. Then kuna stories zikaja zikaonekana na ukaonekana huko Mikocheni kwa Irene. Na ndio moja ya sababu iliyokufanya wewe na Kilorito msipatane. Ndio maana nakuuliza sasa hivi unaishi wapi? Mikocheni huko huko ama umehama kwenye nyumba yako nyingine?
Kwanza nakanusha mimi na Kilorito tuja swala kusema ati tulikuwa tupatani, hapana, hilo halipo bwana.
Okay, kwenye nyumba unaishi wapi sasa hivi? Unaishi wapi?
Naishi Mikocheni.
Mikocheni kule kule.
Mikocheni.
Nyumba yako ina thamani ya shilingi ngapi?
Mzee. Hamna bwana, siwezi kuongelea hilo.
Okay, mtazamaji wa Bongo5, huyo ni Harmorapa anakwambia nyumba yake hawezi kukutajia ina thamani gani, lakini pia kuhusu ile swala la Dk.Shika bwana, akaunti walihaki. Unataka kujua akaunti inarudi siku ngapi baada ya kuhakiwa? Harmorapa anakwambia ili rudi rudi tu pasipo yeye kufahamu. Mimi naitwa Lati L A T T Y. Asante kwa kunitazama kutokea hapa Mwanza, Rock City Mwanza, lakini pia asante kwamba unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 na pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Bongo5. Ciao.